Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, ambapo mchezo huu utakuwa ni wa raundi ya 27 kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya KMC, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Kuelekea katika mchezo huu tunaona rekodi zinaibeba klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu timu ya soka ya Simba na KMC zote kutokea Dar es Salaam zimekutana mara 7 katika michuano hii ya ligi kuu ya Tanzania, na katika hizo mara 7 Simba imeshinda mara zote. Sasa wanakwenda kukutana mara ya 8, na mara ya mwisho Simba kukutana na KMC, mchezo huo uliweza kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 4-1, ambapo mchezo huo ulichezwa tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Mabao ya Simba yalifungwa na Mohamed Hussein, Joash Onyango, huku bao la kufutia machozi la KMC likifungwa na Abdul Hilali. Katika kipindi cha pili Kibu Dennis akaweza kupachika mabao mawili. Kwa hiyo Simba wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya KMC katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo huu, katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Simba hana cha kupoteza, bali anahitaji kuweka heshima chini ya kocha Suleiman Matola. Mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Simba amecheza michezo 26, ameshinda michezo 15, amedraw michezo 9. Simba amepoteza michezo miwili tu. Simba ana pointi 54 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili, huku KMC Kinondoni Manispaa wao wamecheza michezo 26, wameshinda michezo 7, wamedraw michezo 11 na kupoteza michezo 8. KMC ana pointi 32. Kwa hiyo tunaona tofauti ya pointi 54 na pointi 32 za KMC, basi Simba anaongoza kwa tofauti ya pointi 22. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi dhidi ya KMC, usiache kulike video hii. Kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya KMC kupitia kwa kocha mkuu ambaye kwa sasa anakaimu nafasi ya ukocha Suleimani Matola, ameweza kuthibitisha klabu ya soka ya Simba itakwenda kukosa huduma ya wachezaji watano, ambapo wachezaji hawa ni tegemeo sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye kocha ameweza kuthibitisha atakwenda kukosekana ni fullback namba 2 Shomari Salum Kapombe, ambapo fullback huyu tunaona anauguza majeraha na amerejea katika kikosi, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo Shomari Salum Kapombe ni mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka Simba ambaye atakwenda kukosekana, lakini mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana wa klabu ya soka ya Simba ni Jonas Gerard Mkude ambaye mpaka sasa tunavyoongea ana takribani miezi miwili hajaonekana katika pichi. Hii ni mara baada ya kupata majeraha ya goti. Kwa hiyo bado mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude ataendelea kukosekana katika squad ya Simba. Na team captain Fantastic John Bocco ambaye alipata majeraha mazoezini naye pia amerejea katika squad, lakini bado hajafiti 100%. Kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Na mchezaji mwingine ni Chris Kope Mutshimba Mugalu Animo ambaye aliumia mazoezini, naye pia ataendelea kukosekana katika squad ya Simba dhidi ya KMC. Na mchezaji wa mwisho ambaye ni watano ni Mwamba Lusaka Clatous Chama, bado ana majeraha ya goti, kwa hiyo hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo ataendelea kukosekana katika mechi za Simba kwa mujibu wa kocha Suleiman Matola. Mpaka pale atakapokuwa fiti basi ataweza kurejea dimbani. Hao ndio wachezaji watano wa Simba ambao watakwenda kukosekana dhidi ya KMC. Nenda neno la comment ka comment, kukosekana kwa nani kunaweza kukaliathiri kikosi cha Simba? Nenda neno la comment. Asante, bye bye.